Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na maoni ya watu, kwa sababu sisi tulikuletea kitu ambacho sisi tumeweza kukisoma hapa baada ya Mama Dangote kumposti Diamond akiwa anacheka kweli kweli, alafu naye akacheka kweli kweli. Diamond alikuwa anakunywa Pepsi by the way. Nadhani kwa wale ambao ni wana Together mmeshaona video hiyo iliyopita, tumewekea video. Sasa hivi pia ngoja tuwekee hapa video ambayo Diamond anacheka, alafu tu tuangalie maoni ya watu kwa sababu wametiririka sana bwana hapa. So Mama Dangote baada ya kupost hiyo video akaja akaandika kwamba Pepsi itawakata kiu, si mkunywe tu, hadi mkunywe na mtoto wangu,
Mkunywe Pepsi Mnataka na mwanangu mpite naye jamani, kweli
hadi mkunywe mtoto wangu kweli. Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote hawezi kuwa na mwinga mwenye urafiki na Mange. Hamisa, achana na Mange kwanza.
Yani mambo yanazuka mengi sana. Mambo yanazuka kwa mengi sana kwamba
Mama Dangote hawezi kuwa na urafiki na mtu ambaye ana urafiki na hawezi kuwa na mkwe
hawezi kuwa na ambaye ana urafiki na Mange Kimambi.
Kwani Mama Dangote na Mange Kimambi hazivi?
Usijua anajaribu kuelezea naye, usijua ashawahi kuelezea kipindi cha nyuma sana. Kuelezea, unajua Mchambuzi ashaelezea mno, ashamuelezea Uncle Shamte, ni vitu vingi sana.
Anafungaga mchambuzi wa mambo.
Kitambo mno. Sasa tena amekuwa tena huko kwamba hawezi, kwa maana yake akiachana Mange Kimambi atakuwa fresh na Mama Dangote.
Huyu hapa anasema kwamba anakubaliana na wewe kabisa. Huyo mwanamke ndo anampoteza Hamisa.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Okay.
Kwa sasa kwamba kamwambia eti ampigie. Da, ndo anazidi kujaribia kabisa yani. Eti Mange Kimambi ndo kamwagiza ampigie.
Kamwambia ampigie?
Ampigie Mama Diamond.
Mbona hatari sana.
Mwingine sasa kwamba Mange atamponza, yani hapa ndo kazidi kuchochea moto. Kwamba Mama labda watu wanahisi labda Hamisa aliambiwa na Mange Kimambi aende kwenye ile interview.
Au itakuwa
Huenda.
Mbona yazidi kuwa ya moto? Mambo yazidi kuwa.
Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi alimwambia Hamisa siku Hamisa akikutana Mama D eti Misa kwamba ampige BBD. Je, haya ni mafunzo mazuri? Kasome, ameandika kwa peji yake. Bado mambo. Wewe kumbe
Mange Kimambi anamshauri vibaya bana. Akapiga mama watu, watamfunga Hamisa. Sema Mange Kimambi
Maana wengine wanasema yeye ndo Mange Kimambi ndo alimwambia Hamisa Mobetto ampigie Ampigie Mama Dangote, sijui ndo kipindi kile labda.
Ampigie Mama Dangote. Itakuwa labda ndo kipindi kile alipo ali, labda alimuuliza, alimuomba ushauri kwamba vipi eti wameniambia hivi mpigie tu simu.
Nimtakie ile Kwa sasa kwamba Dokta ongeza dozi, watu wajisahaulishe, kwamba watu wanajisahaulisha kisa Pugi alikuchamba, eti mnataka niwafulie vyupi vyenu wenye kwamba wewe na Esima akome kabisa. Ana maana gani huyo?
Inasemekana kuna dongo shia kule kwa wanataka hadi na vipi ndo wajue kwamba si nini nini.
Nguo za ndani.
Kwa maana yake yani huyu bana inaonekana naye kuna vitu ashawahi kuvifanya kule nyuma ambavyo vinawakera, kwamba hiyo kwamba ashawahi kusema kwamba wanataka hadi na wafue vipi ndo si weje ndo
Kumbe kenyewe kanaonekana kana madongo.
Kwa sivyo uenda sasa ndo kapoa sasa hivi. Uenda zamani alikuwa ni wa moto.
Kumbe ndio maana hata Mama Dangote hataki kupoa.
Ndio maana sasa hivi hataki kupoa, ni majibizano tu mwanzo.
Kwa hiyo kumbe kwamba wanajisahaulisha kisa Pugi, kiss, wanajisahaulishi kiss au kisa kiss.
Kisa Pugi.
Anasema kwamba kiss, ila hii huyu ni Mkenya. Kwa hapa wanajisahaulisha kiss Pugi alikuchamba. Yaani maana yake hapa anamaanisha kwamba wanajisahaulisha jinsi ambavyo Hamisa Mobetto alikuchamba.
Alikuchamba.
Unajua zile Kiswahili sometimes pia ni changamoto.
Kweli.
Kwa sasa kwamba alafu uposti na ile ya Tifa akiwa mdogo anacheka.
Kaposti ile ya kale katifa kwa kadoka na chekesha sana kwa na babake anakachekesha kanacheka sana.
Sasa kwamba mama Mswahili huyu, sasa kwamba Manasibu nakupenda shogangu. Sasa kwamba ambao hamjaelewa njooni huku niwaeleweshe.
Ambao hawajaelewa hiyo dongo linamaanisha nini, niwaeleweshe.
Kwamba hilo dongo linamaanisha nini, basi njoni huku. Kwa sababu kwamba mama Mswahili huyu basi tu. Kwa sababu kwamba hivi BBT una nini lakini?
Kamua.
Akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kwa sababu kwamba huyu mama sio mzima. Sorry, mi bado nazaa jamani. Kwa sababu kwamba I love you mama Dangote. Kwa sababu kwamba bibi utatuua ujue. Yani unanichanganya na changanyikiwa kabisa.
Unanivuruga mama.
Kwa sababu kwamba safi sana mama Dangote, komesha kupe hayo. Kwa sababu kwamba safi sana hiyo dawa ya mtu anayejipendekeza kwa mwanae. Hiyo ndo dawa ya mtu ambaye kwa mwanae.
Anajipendekeza kwa mwanae.
Kwa sababu kwamba Hamisa utakwi mama.
Achana nayo kabisa.
Nenda.
Kwa Hamisa bana, cha kufanya sasa hivi itakuwa awe na maamuzi kwamba mimi sasa hivi nitakiwa niishi maisha haya hapa. Kama Nasibu atakuja kumuona mtoto aje. Kama mimi nitaishi tu na mtoto mwanzo namlea kama hivyo tu, kama alivyo nani Tanasha. Kama siku Diamond akidigest sumu yake mwilini akasema niende kamuone mwanangu, anakuja. Unaona? Na yani asipotaka nitamlea mwanangu.
Okay.
Kwa na yeye apite mle mle kwa rafiki yake. Ni shoga yake atamshauri.
Sasa kwamba ila huyo mama mimi namuelewaga sana. Yuko vizuri, ndio maana kijana wake amefika hapo alipo. Na msimamo wake ni safi mno.
Mama na msimamo. Ndio maana kijana naye ana mafanikio.
Unajua kweli laiti kama labda mama asingekuwa na msimamo, labda Diamond angeyumbishwa na ustaa
Ya, unajua Diamond anaishi, mzee wake yupo, lakini anayeishi naye sana ni nani? Ni mama.
anayemuongoza.
Anayemuongoza ni mama. Anasimama anabidi aplay part yake kwamba mwanangu ana tatizo fulani, inabidi nisimame kama mimi kama mama nimtetee mwanangu. Mwanangu yuko hivi na hivi, niko mama Dangote akilele akizembea, maana yake mtoto wake tena naye anaweza kapita sehemu zingine ambazo sio sahihi. Kwa mama yake inabidi asimame kama mama amuongoze.
Kwa sababu kwamba mama Dangote kama mama Dangote, kuna sasa kwamba raha tu, wapi waugulia vichomi kumekucha. Kwa sababu kwamba jibu la mama Dangote kwa Mange Kimambi kuhusu Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba maswali kwamba mama we Mswahili da jasiri kweli kweli, kwamba jasiri aache asili.
Okay.
Kwa sababu kwamba kweli mama ni mama tu, uliona mbali sana ise, mwanamke hana siri kabisa yani.
Anatoa zote za ndani za nje nini, anazileta kwa raia. Raia sisi tunapokea, tunaletea, wanatugeza na wanafurahia burudani.
Kwa sababu kwamba mama nakupenda sana, hapo na msimamo, shetani akasome degree kwanza. Kwa sababu kwamba mama Dangote unanikoshaga kweli kweli.
Uko serious na mambo yako na maamuzi yako.
Kwa sababu kwamba wewe mama litakukuta jambo wewe. Mama kaa ukijua wanaume wanabadilika. Anasema kwamba yani Mondi akikolea kwa Hamisa, mwenzio anaenda kulala kwa Hamisa. Akirudi anakwambia hayupo na Hamisa.
Da, kweli mambo yaeleweki kwa mimi sipo na Hamisa mama, shacha naye.
Kwamba wanaume hawaeleweki. Na Mondi anakwambia
Alafu anaenda kulala kwa nanili kwa Hamisa.
mwisho wa siku anaruka geti.
Yesu kama akimjua katamtandika vibaya kama ni mtego. Unafanya ulikuwa umeenda wapi?
Nimeenda kwa nani?
Ulikuwa umeenda wapi?
Kwa nani?
Ni kwa mara moja tu kwa nampelekea hela matumizi. Nishakwambiaje? Kaa chini.
Kwa sababu kwamba Hamisa angetuliza mshono yote asingetokea. Du, sasa unataka umkunywe wewe mtoto wako. Kwa sababu kwamba mama hataki mtoto wake wamkunywe.
Hataki wamkunywe.
Mtoto wake wamkuu si wamwache jamani.
Wakishamkunywa atabaki na nani?
Kwa sababu kwamba mama Dangote, hebu tuache kidogo, maana kesho EPL inarudi tena. Kwa sababu kwamba anasemaje, ndo umeandika nini sasa mama? Hatujakuelewa. Kwa sababu kwamba wewe mama tulia, lo, una kisabengo wewe.
Mama mkubwa huyo anamuona Kisabengo.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.